Ya, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu, au sio? Hii ni nukuu kutoka kwa Diamond Platnumz tukiwa tupo katika tamasha kubwa linalojulikana kama Wasafi Festival, na kwa sasa kwa nchi ya Tanzania tamasha kubwa kabisa kwa new generation, basi lazima utaje Wasafi Festival, na hii ni kutokana na nguvu kubwa ya mashabiki na pesa alionayo Diamond Platnumz. Sasa hii imetoka kwenye Insta story ya Diamond Platnumz kwamba siku ya mwisho wa tamasha la Wasafi Festival, basi siku hiyo watakuwepo wasanii wakubwa kutokea nchini Marekani na Nigeria. Kama unavyojua Diamond Platnumz kwa Nigeria amefanya kazi na wasanii kama Davido, Mr Flavour, Chike na wengine wengi tu. Kwa Marekani tuliweza kuona Diamond Platnumz amefanya kazi na wasanii kama Ne-Yo, Rick Ross. Pia kuna kipindi zilisambaa picha kwenye mitandao ya kijamii akionekana Diamond Platnumz na wasanii wa Marekani kama Busta Rhymes, Akon, Snoop Dogg. Na hii ni moja ya vitu vilivyoashiria siku ya mwisho wa tamasha la Wasafi Festival, huenda hao wasanii wakawepo. Hii imetoka kwenye Insta story ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kuandika hivi katika Insta story yake: Artist from the United States and in Nigeria will be together at the end of the hashtag Wasafi Festival 2023. Mwisho akamaliza na emoji ya kushukuru. Yani hapo Diamond Platnumz kamaanisha yani siku ya mwisho wa tamasha la Wasafi Festival basi atakuwepo na wasanii wa kutokea Marekani na Nigeria, Japo hatujajua ni wasanii gani, hajawataja kwa majina. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Pia usiache kuandika komenti yako kwa hicho alichoweza kukiandika Diamond Platnumz. Unahisi ni wasanii gani na wasanii gani ambao watakuwepo mwisho wa tamasha hilo la Wasafi Festival? Basi utashusha komenti yako hapo na mimi nitaweza kupita nayo, au sio? Yeah.